Mimi. Unataka uje rekodi?
Ah, mimi ndo niko live hapo, ndo nataka
Twende kaka, twende. Haizuie kaka, shughuli lazima iende.
Lengo soko hili vyema kuwasaidia wajasiriamali kipato kujipatia, kwa kujiajiri kazi za halali, neema kwa kweli faraja imeenea. Lengo soko hili vyema kuwasaidia wajasiriamali kipato kujipatia, kwa kujiajiri kazi za halali, neema kwa kweli faraja imeenea. Uzinduzi wa soko la Mkwajuni yajayo yametimia.
Leo tuko hapa Mkwajuni takriban siku ya tatu tangu juzi, katika harakati za kuhakikisha tunafanya ukamilishaji wa uingizaji wa watu sokoni kwa ajili ya kuanza shughuli zao mbalimbali. Kama ambavyo tunatambua, tumekamilisha uzinduzi wa soko hili siku ya tarehe 6, siku ya tarehe 4 katika shamra shamra za sherehe za Mapinduzi za mwaka 61. Kwa hiyo sasa wajibu wetu kama ambavyo tumeelekezwa na viongozi wetu, maeneo haya ambayo tumekuwa tukiandaa masoko na maeneo ya jasiriamali ni kwa ajili ya wananchi kufanya shughuli zao. Kwa vile tumekamilisha katika hatua zote zinazohitajika ili shughuli ziweze kuanza. Leo tuko hapa siku ya tatu, tumeanza kuingiza watu. Utaratibu unaotumika ni kwamba watu wote hawa walifanya maombi. Kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza la watu ambao wachache ambao tuliwaondoa katika lile soko la zamani, takribani watu 18 mpaka 25 ambao walikuwa wana maduka ya kawaida na wengine walikuwa wana nyumba, au tumewapa kipaumbele cha kwanza katika kuwapatia nafasi katika soko hili. Lakini kuna maombi ya kawaida wafanyabiashara mbalimbali wanaozunguka katika maeneo haya na maeneo jirani. Maombi ni mengi sana, tumepata maombi karibuni 700. Kwa hiyo tumeanza kuwafanyia kazi na tumeanza mchakato huu kwa kuwapa taarifa wote ambao wameomba, wamehudhuria kwa makundi yao na wameweza kupatiwa taratibu na vigezo vinavyohitajika ili waweze kupatiwa nafasi katika soko hili. Mwitiko ni mkubwa na mwendelezo umeanza kufanyika. Karibuni watu 90 wamekamilisha taratibu kwa ajili ya kupatiwa vibaraza, lakini katika maeneo ya milango kama ambavyo tunaiona milango yote imejaa na bado mahitaji ni mengi. Katika maeneo ya samaki na nyama, uwezo wa kuchukua eneo letu lina uwezo karibu wa kuchukua watu 50 na mpaka sasa wameshafikia watu 45. Manake nafasi zilizobakia ni chache, lakini kiujumla mwitiko ni mkubwa, watu ni wengi na utaratibu unaendelea. Vitambulisho vya ujasiriamali kwa wale ambao hawana tunawapatia hapa hapa, wanapigwa picha, wanafanyiwa malipo hapa hapa, kila kitu kinakamilika na wanakabidhiwa maeneo ambayo watayatumia kufanya biashara. Wito wangu kama mkurugenzi kwa wananchi wote, kwa wanajamii wote, wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo, soko hili ni letu, soko la Mkwajuni. Tunaomba wafike waweze kuja kuonana na sisi ili tushauriane zaidi namna gani tutaweza kuboresha na kuliamsha soko letu. Kwa hiyo tunaomba watufike kwa maslahi mapana ya jamii yetu, kwa maslahi mapana ya jimbo letu hili la Mkwajuni na majimbo jirani, lakini kwa lengo ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa ambayo inatutaka tuandae maeneo kama haya ili wananchi wetu waweze kufaidika na tuweze kukidhi dhamira za viongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza ajira kama ambavyo tumedhamiria kwenye ilani.